Naitwa Anthony na mimi ni chairman hapa town wa bodaboda. Sauti. Na leo tumekuwa na kisa ya kushangaza sana. Na hii kisa si kwamba ati ni leo, ni kila wakati na ni kila siku inatusumbua kama wanabodaboda hapa Bungoma. So ukiona bodaboda wamejaa hivi, ni ile hasira bodaboda wako naye, sababu wanabodaboda wanauawa na wanauawa katika ile njia mbaya sana. Sasa siku kama ya leo tumeamuka, tumepata pale tukiruka mto ya ukienda Sikata, tumepata pale kijana mdogo sana ameuawa na pikipiki imechukuliwa. Na hiyo kisa mahali hapo si ati ni mara moja, ni kitu inaendelea saa hii. Sasa huyo ni kijana anafanya namba 5. So sisi kulingana venye tuko, hatuko hapa kwa ubaya, ni kulia mwenzetu tunalia. Point namba 2, sisi kulingana na hii kisa tumeshindwa kwamba tunaweza fanya namna gani. Na juzi tumeona kwamba serikali imeamua kwamba saa 1 watu tuwe tumeenda tuko nyumbani. Na tunashangaa kwamba wakati sisi saa 1 inafika hata bado haijafika saa 12 na madakika wanaanza kupiga alamu kwamba wanabodaboda na kila mtu wananchi waende nyumbani. Na usiku ukiamka asubuhi tunapata mtu amekufa. So tunashangaa kwamba hawa watu ambao wanaua watu wa mabodaboda hao, wao nao wanaruhusiwa wanatembea saa ngapi? Na serikali wananchi tunashangaa kwamba serikali hao watu ambao wanatuua ni wakina nani na wanaua watu saa ngapi? So saa zingine tunashangaa na pikipiki tena, sisi tunashangaa kwamba pikipiki iko na truck. Na pikipiki ikiwa na truck, wakati wanachukua pikipiki hawachukui hiyo pikipiki, haichukui 30 minutes kama hatujaambiwa kwamba ni truck imeondolewa. So tunashangaa kwamba hii truck inaondolewa kwa pikipiki design gani? So sisi kama wanabodaboda imebaki tu kushangaa kwamba ni nini ambayo inaendelea haswa. So siku ya leo
Kwa hivyo swali, nyinyi mnafanya na watu credit. Kwa hivyo mnaweza kuwa mnawashuku hao ndio wanahusiana na hii mambo ya mwizi wa magari.
Unajua ukweli wa mambo ni kwamba kulingana na sisi na kama wanabodaboda Bungoma, sisi tunashuku sana watu wa credit kwamba wao ndio maybe wanashughulika na kufanya hiyo kitu. Lakini sasa tena jambo lingine la kushangaza ni kwamba juzi mimi tangu nichukue pikipiki mwezi wa 11 nimekuwa nikitengeneza pikipiki tu kwa jamaa mmoja ambaye ni fundi wa mapikipiki. Huyo jamaa juzi nimeenda pale nikapata anapiga story ya maneno na truck na jamaa fulani, na hakuwa anajua kwamba mimi namsikiza kidesign gani. Nikakuja hapa hivi nikakuja kuona manager. Nikaambia manager kwamba nimeenda mahali na undanga pikipiki, huyo jamani kama ako na ujuzi ya kutoa truck kwa pikipiki, tutafanya namna gani? Akaniambia ile kitu tutafanya, tutachukua pesa tumpelekee na pikipiki aenda kuondolee truck ili tuende kwamba yeye ndiye anatoa kwa truck pikipiki. Tukaenda nikachukua baadhi ya machairman wa bodaboda hapa Bungoma. Tukaendea huyo jamaa pamoja na watu credit na mpaka mkubwa wao ambaye ni manager. Tulipofika mahali pale nikachukua pikipiki yangu nikapea jamaa, nikamwambia bwana, nimekuja vile tulikuwa tumeongea. Jamaa akakubali, akafungua pikipiki akatoa truck. Baada ya kutoa truck, huyo jamaa tukamkamata tukampeleka polisi. Kiza ya kupeleka polisi ilikuwa kwamba identify wale watu ambaye anaenda kutolea, anawatoleanga matruck na wale watu ambaye anaiba nao. Leo hii mimi nashangaa kwamba jana wakati nilienda polisi kujua kwamba huyu mtu ameenda kotini hama, nimeenda kupata kwamba wanafanya process ya kutoa huyo mtu nje. So sisi kama wanabodaboda, nataka niwaambie kwamba wanabodaboda kwamba huyo mtu ni kutolewa, anatolewa ndani. Na huyo mtu akitoka ndani, mimi nimeambia maskari kwamba ni kuua yeye, tunaenda kumuua.
Mwingine mmoja.
So nashukuru.
Mwingine.
Na wakati ukishinda kulipa wana
Mwingine akuje bwana.
Hata pia mimi niko bwana.
Wewe ni mwana boda.
Kwa majina naitwa Evans. Mimi ni mwana bodaboda.
Sauti, sauti.
Kwa majina naitwa Evans. Mimi ni mwana bodaboda kutoka Siwembe. Haki hii pikipiki ya watu credit inatuumiza. Mbona sisi hata ukijaribu kama sisi kama mwana bodaboda nikiendesha hiyo pikipiki, Nikijaribu hata kuelekea upande wa traka, utaona unapigiwa simu immediately, utafikiwa hapo. Na pikipiki wanajua ulikuwa unataka connect ama ulikuwa unataka kutoa. Na mbona mwizi anapochukua anaenda nayo, anatumia saini gani ya kutoa truck na anajuaje iko mahali fulani? Tulikuwa tunataka watusaidie, serikali itusaidie. Kama wenyewe walitupea kitu na sisi tunakaramia kulipa pamoja na hiyo truck, na kama hiyo ndio security ya kutudefend sisi, na kama hauwezi kutudefend basi ni kama kuna wale ambao wanajua sasa wanakuja kuichukua, kwa sababu mwenye aliweka hiyo kitu ndio anajua penye iko, ni yeye ndiye anajua.
Wenye waliweka ndio wanatoa track.
Sasa hao wanatumia hiyo njia kutuumiza sisi. Kama wataki kutusaidia watoe hapa maofisi zao waende, na sisi tuwache tuchukue hata afadhali tuandikwe na tukue safe kuliko tuchukue pikipiki ati tunajisaidia na tunaujiwa.
Waende. Waende. Wanatuibia.
Ni hayo tu.